Unamsaidiaje mwanafunzi anayetaka kupata cheti bila kusoma kozi?
Elkana, hapo kuna matatizo mawili. Kuna wale ambao anataka kupata cheti bila kusoma, lakini kuna wale ambao wanataka kusoma lakini consideration yao ya kwanza ni kupata cheti. Hao wote ni almost wana matatizo yanayofanana, kwa sababu wao wanaamini kwamba cheti ndio kitakachomsaidia yeye kukompiti au kupata kazi sokoni, na hiyo ni mindset mbaya sana ambayo watu wengi wanayo. Kwanza, sisi huwa hatutoi cheti kwa mtu ambaye hajasoma kozi. Lazima umalize kozi na ufaulu programu zetu ndipo utapata cheti. Lakini pili, cheti huwa sio kipaumbele hata kidogo kwetu, lakini kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi baada ya kumaliza program unapata ujuzi, ujuzi ambao utakuwezesha kuweza kufanya kazi ambayo italeta thamani ili uweze kulipwa pesa kwa thamani unayotoa. Kwa focus kubwa ya kwako, kama unataka kujifunza ujuzi, unatafuta maarifa, unataka cheti, iwe ni kuhakikisha kwamba unapata ujuzi mzuri utakao kuwezesha wewe kufanya kazi vizuri. Kama ni kudesign, uweze kudesign, ushoot video na kuedit, utengeneze website vizuri, ujue kumanage social media. Hivyo ndio vitu vitakavyokufanya wewe uweze kulipwa. Na in fact, mimi niliajiriwa kwa almost miaka 3, sikuwahi kuulizwa cheti cha mambo niliyokuwa nafanyia kazi kwa maana ya graphics mpaka na kuja kuondoka kazini. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, zingatia ujuzi kabla ya kulilia au kuhitaji cheti. Hatutoi vyeti kwa mtu ambaye hajasoma program na kufaulu. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Tukutane kwenye video nyingine.